Rais Jakaya Mrisho Kikwete amefungua rasmi mkutano wa wakuu wa utumishi wa umma kwa nchi za Afrika na wanachama wa Jumuiya ya Madola unaofanyika jijini Dar es Salaam. Mipango mizuri na utekelezaji wa kina ni sehemu ya dhima ya mkutano huo utakaochukua siku mbili. Akifungua mkutano huo, Rais Kikwete amesema uadilifu na kujitoa kwa wananchi ni siri kubwa kwa watumishi wa umma kufanikiwa katika mipango yao endelevu.
In themselves have proven to be not enough. Neither do they deliver the desired outcome. Therefore, we are expected to improve on delivery and go beyond crafting good policies, strategies, and plans. We are expected to improve on execution and delivery. For the effectiveness of government is not only reflected in its ability to formulate good policies, but more on its ability to execute them. And more so, the times that we are in and the increasing stakeholders' appetite for scrutiny and demand for accountability makes legitimacy of government at stake. The key issues all over has and will remain to be about how do we enhance and ensure government delivery. There are a few fundamental questions that we need to ask ourselves. How can government create an impact on its policies and programs? And how can we measure that?
Naye Profesa Samuel Wangwe, mkurugenzi mtendaji wa REPOA, alialikwa kuzungumza kwenye mkutano huu, anasema wananchi watafaidika na mawazo yanayotoka hapa kama yataingia kwenye utekelezaji wa kina.
Hawa wakuu wa utumishi nchi mbalimbali wanakutana kubadilishana uzoefu kwamba wao wamefanya mafanikio gani, wamepata mafanikio gani, wamepata changamoto gani. Kwa hiyo hapo walikuwa wanajadiliana namna ya kubadilisha uzoefu ili waweze kufanya vizuri zaidi kwenye utekelezaji. Wakifanya vizuri kwenye utekelezaji, wananchi watapata huduma kama ilivyopangwa. Kwa hiyo ni swala zuri sana kwa wananchi, kwa sababu wakishabadilishana uzoefu, wamekubaliana kila mmoja akirudi kule nchini kwake, basi ajiulize ataimarisha vipi utekelezaji wa mipango.